Mwanangu mimi mwanamke sijui ananitafuta nini rafiki yangu. Maana unajua kuna vitu vingine bora mtu angekuwa anavifanya kwa kufikiria, au mtu mwingine kwa anavifanya anajua kabisa ile halina akili nafanya hivi vitu. Lakini inauma pale unapoona mtu mwenye akili zake anafanya vitu ambavyo havina akili. Mimi Mabobi shule ananitafuta na yule ananitaka sana yule.
Mimi nilijua tu. Na ndio maana nikaona basi konki ngoja nikae kama jina langu lilivyokuwa. Basi konki. Nikatulia nikajua tu kwamba unakuja kule. Kimenuka. Kwa sababu mimi nilikwambia siku ile ukitaka kutembea tembea na mimi ama na grupu zima ili nikusikilize mwanangu.
Mabobi ananitangazia mbovu sana rafiki yangu. Yaani ananitangazia mbovu ile ile, yani mbovu, yani kunuka mbovu kunuka zaidi ya visa. Mimi unajua leo nilikuwa natoka katika bondeni hivi naelekea katika harakati huko kutafuta chumba, si unajua mimi nipo kibache unajua sasa hivi. Kwa nilikuwa natafuta mchumba kutulia au kuchili naye ghetto pale. Yule si nishamtimua kama kawaida yetu. Sasa nakutana yule demu anauza uza mahindi yule. Anapenda kibeba kidogo kama cha kijani, sija kijani.
Ah, yule tunamkopa mahindi yake afu atukulipa.
Anapenda kutembea na kidogo kama cha kijani, sija kijani. Basi mimi alipofanya ile hai, nizania labda nataka nikumbushe deni. Lakini mwisho wa siku anaanza, "Hey, jamani hata kunipa kadi, una tabia mbaya wewe Medi." Sasa tabia mbaya nini ndugu yangu? Anaanza kuniambia, "Oh, umeoa hata kunipa kadi." Nimeoa.
Du.
Nimemwambia nimeoa, nimetoa macho hivi haya madogo nimeoa. Ananiambia ndio umeoa. Tena ulivyokuwa na tabia mbaya. Baada ya kuoa mwisho wa siku unakuja unafumaniwa tena na mwanamke mwingine. Nimesema toba jamani Mabobishi. Moyoni hapo lakini nasema huyu Mabobishi usili zote kamwaga. Nimejikaza pale. Oh, mimi nimemwambia sijachambwa, sijafumaniwa wala sijasutwa. Umeona nilivyoficha siri?
Sikia. Umeona sasa sikia. Unajua mimi wewe mwanangu, hapa yenyewe ushaniamsha yani. Ushaniamsha kwa sababu nilikuwa nisikia vibaya ila nikakausha. Unajua kwanza inauma. Kakutangazia mbovu. Wewe umefumaniwa. Pili, sijui umenini, umechambwa.
Eti ndugu yangu ndo hata mimi nashangaa hapo.
Hayo kawapata wapi? Yaani hapa nishatamani yani. Nishatamani kwamba tuanze kumchamba huyu muuza manini huyo. Nini mahindi.
Mahindi.
Nianze kumchamba huyu, tunamchapa. Afu tumeweza hapa, tunampatisha mabobi sisi nani?
Ah.
Tukamchambe.
Ngoja ngombe kitu. Yes kaja kivingine. Yeye kaja kivingine kunitangazia mimi mbovu. Sasa ngoja ipo hivi. Mara kwanza alikuja kunichamba. Na ndio maana nimekuchukua na wanangu tumeenda kuchamba. Umeelewa? Sasa mara pili kaja kivingine. Sasa na mimi naenda kivingine nitajua mimi kitu gani ambacho nitachofanya. Kumchamba tuachane naye, tusiende kumchamba. Au unasemaje?
Sawa, lakini mimi naitikia kwa sababu nilikuwa nimepata usongo na huyo mtu wa mahindi huyo. Ningeanza na mahindi
Mahindi mahindi, kaniletea vimaji ni vya kunywa, unaumwa hapo unajikaza, lole vimaji vya kunywa.
Na umwa kweli wafikiri washikilia masiala.
Sasa utaenda kuchamba vipi kumwa huko?
Mimi sijui pale kwenye kibaraza nilipopanda pale sijui alinifanyia kitu. Nikamtikisia tikisia.
Kanige vimaji vya kunywa mie. Ama mwenyewe kwenda kutafuta chumba na gaila nisuko zangu bondeni geto.
Poa subiri.
Mzee baba.
Ah, so poa mwanangu.
Kitambo ndugu yangu.
Da, so poa mwanangu kitambo.
Du. Sio kama hivyo mwanangu, ndio hivyo kuna gonga.
Ah, maji sio ya kisima mwanangu.
Wewe mimi maji ndio ndio hiyo hiyo mwanangu. Unaelewa sasa mimi nipo kibachela bachela, mimi maji yatakayopatikana ndio hiyo ya bomba ya chumvi ya kisima na kanyaga.
Kwani mtoto yuko wapi?
Nani egi?
Sio nilikuwa naongea naye kipindi kile niko chuo nini nakupigia unanipa mtoto mzuri naongea naye mambo sio yuko wapi?
Basi ndio egi huyo babu. Yaani sasa hivi kakutana na kichwa kibovu, yaani kakutana na kichwa kibovu, yaani ukimuona sasa hivi kama sio yeye alivyobadilika.
Tatizo lako mwanangu wewe mambo mengi. Yaani tatizo lako wewe ndio hilo mambo mengi. Mimi nilijua tu nikasema hapa nikirudi nyumbani siwezi kumkuta yule. Yaani ndugu yangu wewe tatizo mambo mengi.
Kwamba hivi ndugu yangu, yaani yule demu, yaani mara kwanza, yaani mimi nilijitahidi nimempenda fresh, lakini alipokutana na kichwa kibovu kaanza kuzingua, mimi nimemkataa mbona? Yaani sasa mimi
Achane na hayo mwanangu, wakati narudi kuna sehemu fulani nimepita nikakutana na mtoto mmoja mwanangu ana kishepu hatari mwanangu, afa na jina la kiuzungu uzungu mwanangu linaitwa nani unajua? Christina.
Ah.
Yaani mjina wa kizunguzungu, yaani mjina una wa Kifilipino Filipino uzunguzungu fulani hivi.
Basi yani kama nimuona Mwingereza hivi anakuja anaondoka bwana Christina.
Hatari. So poa.
Hey, mwanangu yani kutoka kusoma tu skuli mwanangu anakuja na zali kama hilo.
Zaidi kanianza mwenyewe. Kaka mambo, si nini nikasema
Woo!
Ile ule la kismati mwanangu dezo dezo hatari.
Dezo. Dezo. Ah.
Baba dezo dezo mwanangu.
Dezo hilo. Ah. Roho poa mwanangu.
So poa mwanangu kanipa namba ni anambia poa kama vitu tukutane baadaye. Basi baridi ngoja mimi nikamcheki ndugu yangu kwanza, alafu mimi narudi.
Aya.
Poa.
Sasa hapa kikubwa tufanyeje? Hapa tusiweke. Hapa tusilegeze. Hapa yani hapa tusikaze nyonga, inabidi hapa tulegeze nyonga. Hapa kikubwa wewe mcheke mwambie ndugu nani.
Hayo ndo maneno.
Oi, mambo. Sikia sasa. Mimi nishafika pale nilipokuambia kwa ndugu yangu pale. Tunaweza tukaonana mida hapa. Fresh tu pale nilipoingia kwenye kichochoro kile kuna nyumba fulani hivi na chopping ya rangi ya nyekundu. Ah, wewe unataka tuonane wapi kwani? Kwa mzee Juma? Napajua. Basi fresh dakika 0 tu mimi niko hapo, usiniweke sasa tena nakuja hapo tena unaniweka. Poa poa.
Ah, mwanangu tusiweke changu mzee. Ah, miatu ile. Ya usho. Mwanangu mimi unanijua mwanao napenda kuvaa vaa vitu kibao. Kwa ngitoka mpya kirudi tena mpya. Mimi sisindikagi geto langu kicha wangu.
Sasa sio taiba mzee baba.
Ah, naiba nani hapo kama ni mumi aibiwi. Begi vipi tuache huko?
Ah, twende nao.
Nje. Yaani mama hivyo blaza. Yaani nakupongeza, sio swala.
Mwanangu so poa, yani inatokeza tu. Unajua zile nikakutana na mtoto mzuri afu mwenyewe ndo kanianza.
Acha masiara.
Ala.
Ha.
Mwenyewe yani unaambia ile kaka mambo nini ndio fresh, naomba manamba fresh.
Yaani mwanangu umekuja na ngekewa kutoka kupiga kitabu kidogo tu watoto wakali wanashoboka.
Hatari. Oh, so poa. Oi, uko wapi wewe mbona yumba?
Niko hapa karibu bwana, nimeshafika tayari.
Ah. Hapa angalau anampigia kumbe kashafika rafiki yangu.
Medi mo. Medi.
Kumbe mnajuana?
Namjua.
Edi Christina huyo hapo ndo mtu nilokuambia wewe.
Nini Samia?
Huko unataka kwenda wapi?
Sasa
Kwani blaza mtu wenyewe ndio huyo?
Yes, no hapa Christina.
Alafu kakutajia jina zuri, jina la kutajia tena anaitwa Christina, jina kutoka mbele Christina. Kweli wewe unaitwa Christina?
hey, Medi.
Huyu anaitwa Shami Mabobish. Alafu isitoshe vile vile mke wa mtu. Hey.
Hey, Medi. Medi mke wa mtu mimi.
Ndio sasa mke wa mtu. Ndio wewe mke wa mtu.
Medi.
Mke wa mtu unaitwa, alafu isitoshe vile vile mume wake yenyewe mwanajeshi.
Medi, yani Medi wewe unazidi.
Mume wako mwanajeshi uongo? Tena ana mivio kibao hadi kwenye miguu.
Medi acha uongo huko.
Wewe umedem jao kweli rafiki yangu.
Sio kweli, usimsikize Medi.
So kweli wapi? Wewe unaitwa nani?
Ndio naitwa Shami, lakini Medi muongo hivyo vingine, Medi muongo na
Oh. Hey.
Ah, hapo wewe si ulidanganya unaitwa Christina.
kuongea muongo.
Hapa blaza nataka kupoteze.
Eh.
Huyu anataka kupoteze. Mume wake mwanajeshi huyu.
Hasa Medi wewe.
Mume wake mwanajeshi kwanza anakwenda kuruka kwata kule.
Ah, mimi nashukuru sana mdogo wangu, nashukuru.
Da, shukrani bwana.
Ah, so kweli mwanangu.
Medi wewe unataka kulia unafiki Medi.
Wewe dem sikia. Wewe kuanzia leo zima ngoma.
Wewe mume wako mwanajeshi.
Na namba yangu futa. Kama mume wako mwanajeshi, ukipita jeshini tu bala lako unaliona leo unataka kwenda kwenye mkoa mke wake.
Sio kweli
So kweli wapi babu? Ah.
Wewe mume wako mwanajeshi unataka kumpoteza ndugu yangu sasa umefeli. Ndugu yangu bado anasoma yule kajalikizo tu hapa.
Medi. Medi utaona.
Wewe unaitwa Shami tena mke wa mtu.
Utaona.
Shami Mabobishi. Kwanza mume wako mwanajeshi unataka kumuingiza ndugu yangu kwenye matatizo.
Afu Medi wewe, Medi utaona.
Nenda huko.
Si umeamua kuniharibia utaona. Muone kwanza. Si ukoje? Mtu limekomaa kabisa si. Yaani wewe bora hata nikukuta.
Kuna lipi? Kuna jipya tena huko?
Yaani sipo jipi yani nipe ndogo kwanza mimi nikalie maana hata kusimama nahisi kama siwezi.
Una nini? Unaona kama una ugumu. Sasa unataka mimi nikae wapi jamani shoga yangu?
Wewe simama si chuchumaa nisikilize. Yaani mwenzio alichonifanyia Medi leo. Na hamu.
Medi, umetoka naye wapi bwana?
Kumbe kwanza picha inaanza nimekutana na mkaka we. Nimekutana na yule mkaka yani nakwambia kama kaka kafanya. Kama unavyonijua mkaka mrefu nakwambia kaenda hewani mzuri.
Makubwa kama kawaida yako.
Mashallah, mwanamke alomtaka Mungu yani ambariki. Shogangu mimi tena kumpenda, kuongea ongea pale, kumsalimia, kujibebisha mimi kuchukua na kama kaida yangu unavyojua nikionaga kitu ambacho mimi nimekielewa mwendo nabadilisha.
Zile zako zile. Nakujua.
Shogangu akanipa namba. Kunipa namba pale tumebadilishana namba. Baadaye tuonane poa, tuongee vizuri. Baadaye si ndo akanicall. Vizuri mama. Mimi toka nakwambia nimejipula hatari, nakwambia mama teti yangu kama unavyojua jodani wangu nikauvaa.
Nakwambia mwigi huo.
Sijapata wigi shogangu kilemba, nikataka nione kabisa kwamba mimi sio yule nani nani ni yule labda mambo mengi.
Yaani umeenda kawaida.
Kawaida niko simple tu. Nimeenda shogangu. Si ndo namkuta Medi.
Namkuta Medi?
Kumbe yule kaka kaka.
Makubwa.
Shoga yangu.
Ikawaje?
Fanya kama unaona.
Nakwambia.
Asinisilibie. Huyu nakwambia huyu kwanza haitwi huyu haitwi Christina, huyu anaitwa Shami Mabobish. Hapa pumzi zote nakwambia zimeshuka, sijui hata nafanyaje. Kanisilibia nakwambia kama shoga yangu sufuria ulisugulia na stili waya, yeye akaja kuchukua masizi akapakaza pakaza. Na hamu.
Shoga yangu, sasa utafanyaje?
Nitafanya nini wewe kaka nakwambia basi achana na mimi. Mimi kwa sijui nini, lakini kama kumbe una mume mwenye sijui nini. Nimekaa sura ndogo wakaondoka shoga yangu.
Huna la kufanya wewe, subiri nikwambie shoga yangu. Fanya hivi. Wewe mfuate Medi.
Wewe umtakii mema. Huyo Medi mimi nitamwanzaje, nitamuingia?
Medi yule si kaka yake. Mfuate Medi, mkishakuwa marafiki tu mbona kila kitu kitaenda sawa. Mimi nakwambia.
Sijui.
Kweli tena.
Nitajaribu kwenda kuongea naye lakini yani
Wewe nawe unashindwa kujilegeza mtoto wa kike.
nimegeza sauti
Wewe ongea naye vizuri, sio umlegeze sauti umtake a. Unalegeza sauti, sauti ya huruma zile, si unajua zile sauti zetu zile.
Utaniumiza naye kaka tunangoja.
Ndio nakwambia. Wewe umependa bana. Mimi sitaki rafiki yangu yani uwe na mawazo.
Kwa shoga yangu nimekuelewa, lakini Mungu asaidie, maana nikimpata yule yani sipati picha shoga yangu.
Sipati picha nimemuona. Natamani
Yaani kama ndio nimempata shoga yangu tunatembea tunafuata.
Sikia kwao. Hatari mzee baba. Yaani ndio vile vile.
Hadi machozi yanatoka mshikaji wangu.
Acha atoke, yani machozi hayo ya neema hayo. Yaani nimezingua ile ile, yani afu nimejifanya kama ndo mwenyewe yani. Si unajua? Yaani nimejifanya namjua kindani ndani zaidi yani sijataka kumlegezea.
Du, sema ndio hivyo hivyo, yani wakiharibu sisi tunaharibu vile vile.
Hatari. Sasa kumbe nini mimi nataka kumchekea?
Haya.
Basi unajua ilikuwaje? Baada ya kufika pale na blaza, au sio?
Ndio
Baada ya kufika ile pap, nimesema ndo hapa fresh. Nasikiliza naona anampigia simu. Mimi nipo hapa. Ah, kutokea na mwana Shami mwanangu.
Aya.
Nikasema Medi mambo. Analegezea sauti, nimesema twende ngojea tunakutafutia pumzi.
Ndio.
Maona ile ananyata ananyata ananyata, anasogea mzee anaenda hadi mbele. Nimemwambia we, unaenda wapi?
Stop hapo hapo.
Hapo hapo unaenda wapi?
Meddy Sam.
Unaenda wapi?
Nakukubali.
Ah, mimi ushaanza, nimeanza hiyo Bwana blaza, mtu wenyewe ndo huyu.
Ndio.
Ananiambia yeye, nimwambia kama blaza ndo tushenge cha kike bwana huyu mke wa mtu.
Aya.
Kwanza huyu anaitwa Angelina, sijui aitwa nani wala nani.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Shami Mabobi.
Aya.
Alafu mume wake mwanajeshi. Mimi sinamjua unaogopa wanajeshi ndugu yangu. Kusikia vile kasema kastuka mzee namna unajua msomi yule.
Ndio.
Nikamwambia mume wake mwanajeshi babu, tutaingizwa vitani sisi siku bila kupenda. Akasema oh, kama ndio hivyo tuondoke. Alafu yule demu alikuwa kaelewa ile ile ndugu yangu. Nimesema
Mwanangu kama umefanya hivyo yani. Kama umefanya hivyo malenga umeenda mule mule. Afu maneno kama umeandikiwa.
Sasa kumbe ni mwenyewe si nimeelewa.
Mimi nakukubali ujue.
Kanichafulia, wewe niliumia siku ile mpaka nataka nigombane na ndugu yangu pale. Si unaona pale siku ile mimi nilivyoharibiwa nakuja tukondoka niambia tunatembea wote tuchambe, tutembee wote tuchambe vipi babu?
Au alipagawa na mavazi ya mshikaji yule mlugaluga, alipaga mavazi yamempagawisha. Shama Bobe naye kazi nguo ujue.
Ila ndio hivyo sema safi tu, yani mwanzo mwisho. Karibu na mimi nimeharibu.
Sema moto ule ule.
Ule ule.
Hatujanywea hatupoi.
Amini kwamba tunalipeleka.
Wakianzisha tunaenda kuharibu. Ila wakizingua tunazingua.
Tunazingua.
Wakivaa madera tunavaa jezi za mpira.
Tunavaa uniform au jezi babu.
Amini kwa sasa kuna shida gani?
Na umenitia nini?
Sasa umeniitia nini kama ugomvi kitu gani?
Nakuuliza unasemaje? Kama mkija kukinukisha tukinukisha hapa. Mimi nimemchukua mwanangu tuje kukinukisha. Kama upo tayari fresh unasemaje?
Ndio. Swali dogo tu, unasemaje na umemuitia nini?
Amna bwana, yani nilichokuitia hapa tofauti kabisa na hivyo vitu ambavyo wewe unaongea au unafikiria. Yaani leo nilichokuitia hapa. Yaani mimi nimekaa nimefikiria afu nimeona yani kila siku mabifu tu, kuchambana chambana tu, hamna cha muhimu.
Ororo. Yako wapi? Kikubwa ambacho ulichonitia ndo nini?
Yaani tu mimi sitaki tuwe na mabifu kama haya ambayo vizuri tu eti sisi huku mkitukorofisha tumetoka huku tumekuja tumewachamba. Nyinyi kule tena tukiwachamba mmetoka na madeni yenu mmekuja mmetuchamba. Hata tutaishi hivyo maisha yao mpaka lini? Chamba.
Afu huyu bwana ana haya huyu mwanamke kwa kuwa nimekuharibia kwa bwana wako. Ndiyo nimekuharibia kwa bwana wako, si ndio?
Sio kwa sababu hiyo.
Kukosa kuharibia kwa danga unatafuta.
Mimi nimetoka hata hai hai, nikajua huku leo kuna michambo. Ndio maana nimejipanga umeona?
Nilivyojipanga, kajua kuna kumchamba mtu, tutakulichimbua jitu huku. Unakuja mtu wenyewe wewe.
Jamani. Hamna, sio hivyo bana.
Ah.
Yaani bwana sio hivyo. Kweli tena mwambie tu mwenzako, yani aishi tu ya mambo jamani, tuishi tu vizuri. Tena kama vipi yani sisi wote tuwe timu hii moja. Mtu akituzingua kama mbwa inakuwa mbwa, mnasemaje?
Eh? Anatia hadi aibu anavyoongea. Sikia mwanangu, sio poa unajua.
Sio vizuri.
Tushagombana sana. Tushatilishana mtaani sana.
Hayo ndio mambo.
Tumsamehe tu, tuwe timu moja. Tukiwa timu moja, timu michambo. Ai, watakangwa mtaa mzima
Ngojea
Itanoga hatari.
hapa.
sasa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nimuoneshe advertise ama kwa nini mpaka imekuwa hivi.
Ehe. Eh.
Unajua sasa hivi tupo kidigitale, yani kianalogi sasa hivi ishapita.
Ishapita.
Yaani sasa hivi mtoto wa kiume, mtoto wa kike akija kukuchamba, na wewe mtoto wa kiume unatoka unachukua na mwenzako unaenda kuwachamba.
Wachamba.
Ndio.
Sasa hivi mtindo wa kurushiana lazi kwenye simu. Hata mzazi ukimboa kwenye simu anakurushia lazi.
Wajuju.
Unasikia? Anasikia baba sasa nimekurushia lazi ya baba. Ukifungua WhatsApp imo.
Hiyo.
Oh, razi umeipata hiyo.
Mwa basi unang'ola suka namna hii.
Wala
Wewe.
Akija leo kuchamba kavaa dera, na wewe unaenda kumchamba kwa vangu za mpira. Akivaa dera unavaa jezi.
Hivyo hivyo.
Sasa ndio tulibugi, mlikuja
Mama na madira, nyinyi mkaja na madira.
baada ya kuvaa nguo za mpira.
Na mambo ya vigoma ya kizamani ya sasa hivi kidigitali.
Umeona hivyo hivyo.
Kwa kama ndio hivyo fresh, sio kesi.
Hapo yamekwisha.
Fresh tu. Basi poa mwana, nashukuru.
Kuna lingine?
Hamna hilo tu.
Da mwanangu tulijipanga.
Sisi tukajua amekuja kikazi kazi, maana tukasema
Kwani
Tulijipanga.
tumsikilizie kidogo.
jamani leo mimi ndio mgeni chama mpaka ningezimia hapa maana niko peke yangu.
Kama ndio hivyo haina noma, tujikatae bwana msheni.
Poa basi jamani.
Wajuju.
Halo babu, cheko lako hilo. Na umwambie yule jirani yako yule.
Kama sio lako la jirani yako. Poa bwana.
Mwanangu, unajua kwanza samahani kwa usumbufu. Wewe uliniambia utataka uwahi sana leo uondoke. Mimi ndo nimekupanga bwana, nilikuwa na kuna kitu nataka nikwambie bwana, usiwahi kuondoka, subiria tu muda kadhaa fasta tunaongea na maisha unaikwenda, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, ni kweli mara leo nilikuwa niko lesi mwanangu na harakati nyingi leo.
Unajua ipo vipi? Da, kuhusu hapa huyu dada huyu Christina. Bwana kweli anaitwa Christina. Alafu ana bwana wala ana mme wala mme wake sio mwanajeshi, kwanza hana hata mme. Ila kutokana na unyama ambao alonifanyia, wengine walikuwa wanasema kwa mganga ningemwendea. Lakini nimeona nimevumilia, naona kitu cha kawaida. Lakini sasa na mimi nimelipiza. Sijataka kwenda kumwendea kwa mganga wala kwa nani, mganga wangu mwenyewe kichwa changu na wanangu. Bwana ilikuwa hivi, sisi hapa, mimi hapa nilikuwa nakaa na huyo hapo shemela wako. Nimemwacha siku ambayo unaona muacha. Hii nimetulia zangu nje, ile nataka nikae naona hawa wamekuja. Wanataka wamenichamba babu, wamenichamba. Yaani wamenichamba hawajanibakiza chochote na mitusi juu wamenitukana na mlango bado kidogo avunje hapo. Lakini nimesema poa, sio kesi. Kwa kidogo nimemwambia mwanangu, baada ya kumwambia mwanangu akasema oh, hivyo hivyo twende tukawashie moto. Kweli bwana, tumetoka tumeenda tumewawashia moto, sio wa nchi mpaka wamefeli wao. Hapo siku nyingine nipo katika harakati za kusaka manzi kuja kutulia naye, kuchili naye geto hapo. Ndio ile nasawazisha kwa manzi. Manzi tayari kashaelewa. Katokea yeye na mwenzake yule. Huyo hapa sasa Christina ndo anajifanyia eti mimi bwana yake. Yaani bora tange kuja huyo. Lakini kaja yeye nakwambia, oh, we mtu wangu, we mtu wangu, mimi mume wangu. We nini? Wewe si unanikataa, unanikataa nitakuonesha. Anamwambia yule dem, nimesema sio mbaya. Kwa hiyo leo hii wewe ulivyoniambia vitu vya kukutana naye pale na mimi ndo yale yale nimemlipizia kisasi. Kwani kikubwa ndo hicho, kikubwa yote yani mimi nakwambia ya uongo, nisamee mimi kwanza ndugu yako, alafu naomba kwanza msamee na huyu, yani yule kashakuelewa ujue. Kikubwa kumsikiliza. Unasemaje? Ongea sasa.
Kwa ndio hivyo yani mimi hapa nilifanya vile kutokana na alivyokuwa amemfukuza rafiki yangu hapo amempiga. Kwa mimi leo ikaniuma, ndio maana tukaja nikamfanyia vitu vyote ambavyo nimemfanyia, kumbe na yeye ndo akanilipizia kwako.
Unajua nini? Yaani da. Kwa hiyo nyinyi na mama mlikuwa mnalipiziana. Ni kwa mchezo yani, si ndio?
Ah.
Ona ni mshindi sasa.
Hapo mshindi utamuona tu. Mshindi mimi hapa. Kwa mchezo atashinda nani kama sio mimi?
Mambo ya ajabu. Unajua kwa watu wa vitu vya ajabu ujue.
Ah.
Haya bwana, mi bwana niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mi binafsi kwa roho tu, unajua. Sasa mwenyewe nilikuwa namuelewa, sema ndio hivyo, nikaona huyu hapa mke wa mtu. Kwa sababu mwisho wa siku ujue wake za watu nini sumu, shamba mke wa mtu sumu. Watu wamelipia mahali nyingi, unaweza kukuta mahali milioni 2, milioni 3. Umeona?
Yeah.
Afu unatia pua yako tu pale hakujulikana umetoka wapi wala wapi na kwa tatizo.
Kwa hiyo unaona ujue unaogopa wanajeshi mzee, nilikuwa nimekulingeshea mule mule.
Ehe. Alafu kitu kingine ungesikia mke wenyewe tena wa mwanajeshi.
Nikaona ukikosea njia tu jeshini ndugu yangu mtihani. Unalo litakutokea puani. Sasa leo hii ndugu yangu umechukua mke wake si makubwa hayo. Nikaona haka sitaki makuu.
Hatari.
Ndio maana nikakaa zangu nini pembeni. Lakini kumpenda kiukweli nilikuwa nampenda kweli, mwenyewe namuelewa. Fresh yani kwa roho kama vipi ile safi tu.
Nimekuelewa kama mkubwa na wewe ukakuelewa, nadhani mtakaa wenyewe mtaongea. Mimi hapa nimeona nimemaliza bana.
Sawa, lakini mimi hapa nilikuwa na ombi.
Ombi gani tena? Katoka chambe.
Amna, mimi hapa sasa hivi hata sipo hivyo, nimebadilika.
Sauti hicho tena kama sio wewe hivi.
Unajua nini Medi? Mimi hapa nataka, yani naomba hivi. Mimi hapa nitakuwepo hivyo na kakaako. Wewe utakuwa unajisikia raha mimi niko na kakaako muda wote vile nini.
Fresh.
Sasa mimi hapa pia nilikuwa namwambia umsamee Agi na yeye tuwe wote tuko pamoja.
Ah, kwa hiyo ushachoka eh? Yaani mimi nakaa na kuombea wewe msamaha hapa. Fresh na kutengenezea ili mradi mambo yawe mazuri na wewe unakuja unaanza kuleta mambo ya ajabu.
Sio hivyo.
Wa kama vipi bwana oya kama mkubwa unanyanyuka uondoke zako. Huyu unaona kashaishiwa sela huyu. Unakumbusha mambo ya zamani aliyopita sasa hivi.
Ongea na Medi.
Unajua msamaha bwana mtu aombewi, alafu mapenzi hayaingiliwi unajua eh. Ndio sana mkate wenye siagi. Mtu kila lazima uone mtamu, lakini kila mtupu huwezi kuona mtamu, unakulia njaa tu. Unajua? Ndio inakuwa inakaba ile. Sasa kwa sababu mwenyewe yupo huyo hapa huyo. Fresh mwenyewe changamkia tenda mpaka uombe msamaha babu.
Wewe mwambie sasa wewe nani mzee huko, wewe umekaa tu kimya hapa wewe. Hapa watu tupo wote tunakuombea nani hapo wewe umekaa kimya. Pita sogea.
Hapa mwenyewe hataki kusamehewa. Unajua unaingia kwa mtu mwenyewe hataki msamaha.
Huyu hapa huyu anajifanya juu kuongea. Sogea sasa.
Sogea hapo sasa, changamkia tenda, unakaje kaje mbali babu. Namba imetoka hiyo. Namba imetoka hiyo. Kaa hapo changamkia tenda, jibebishe, shikashika kidevu. Kaa mbali.
Mume wangu. Mume wangu.
Jiongeze babu, shika uchebe huo.
Sasa amegeukia huku mimi nifanyeje?
Uchebe maziwa huo. Vipi?
Sasa kageukia huku mimi nifanyeje?
Wewe umekaza sauti kama ongea na mwanaume mwenzio huko.
Jiongeze, kageukia huko vipi? Shika uchebe maziwa huo.
Mume wangu hata vikombe kabatini vinagongana, nisamehe.
Huko unamshikashika, nisamehe umemshika wangu.
Shika udevu huo
Shika udevu huo
Lakini nini jamani, si
udevu.
babu.
uniache tu.
Utagainisha.
Mume wangu basi geukia huku.
Huyo. Ah.
Kashelkani. Ah!
Ah.